Do you go, mommy? Church?
Okay.
Oh, good girl. Make sure you pray for me, mommy.
Oh yeah?
We need more money, baby.
Definitely pray for you.
You look so good in Jesus.
Oh yeah?
Oh my goodness. Can I escort you? Because I'm getting jealous. I'm getting jealous. Can I come to the church with you?
You wanna come with me?
For the first time I've ever been in the church. Can I come with you?
You wanna come with me?
Yeah. Can I?
But I'll pray for you if you want.
Make sure you pray for me, okay?
Mm-hmm.
Make sure you pray for Nova, pray for Zoo too.
And everybody. More money. Yeah. For money first and then,
Pray for the jealous people too.
yeah, them too.
Tell Jesus to forgive them. Amen.
Amen.
E bwana, inawezekana Harmonize ameamua kubadilisha dini rasmi na kuingia kwenye dini ya Ukristo. Unafahamu kwamba Harmonize jina lake rasmi ni Rajabu, kwa maana kwamba Muislamu. Sasa kuna hii hapa video ambayo ameiachia siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha Poshy Queen akiwa anatoka amependeza, na hapa ni nyumbani kwa Harmonize, ikionekana anaenda kupanda kwenye gari, alafu ikaonekana kwamba anaenda kanisani. Sasa wengi wameenda kuhoji imekuwaje Harmonize amebadilisha dini, imekuwaje? Karibu sana, mimi naitwa Mjumbe wa Burudani. Unafahamu kwamba mambo mengi sana yanaendelea kupitia Harmonize na Poshy Queen. Siku kadhaa huko nyuma wamekuwa wakishare vitu tofauti tofauti, ikionyesha jinsi gani ambavyo wamekuwa pamoja na kushare vile mapenzi yao ambayo wameonyesha. Mwezi huu ni mwezi wa Valentine. Wameshare clip na picha ambazo wakionyesha wako pamoja, wanakula, wanaenjoy na zawadi ambayo Harmonize amempatia Poshy Queen ambayo ni iPhone. Sasa sijui ni iPhone ngapi ile, pengine ni iPhone 15 kama ambavyo watu wengi wanafahamu iPhone 15 ndio iPhone ya mwisho. Sasa mimi ni Mjumbe wa Burudani, endelea kufuatilia BIN K TV kwa burudani nyingi zaidi kupitia hapa. Hakikisha kwamba una subscribe kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, bonyeza alama nyekundu, lakini pia bonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Harmonize amepost hiyo hapo video, alafu akaambatanisha maneno ambayo anasoma kwamba proud wife, akika na emoji za kopa, alafu akaandika her Sunday is for Jesus. Umeona eh? Kwamba anajivunia kuwa na mwanamke mke kama huyu. Jumapili hii ni kwa ajili ya Yesu. Sasa wengi wamehoja kwamba Harmonize na yeye ameenda kanisani au imekuwaje? Kwa maana ya kwamba hapa anachokisema na kumwambia kwamba na mimi naenda, na mimi naenda, naomba nikusindikize kwa sababu ninajisikia wivu, nasikia wivu wewe unaenda kanisani peke yako kwa sababu siwezi jua nini ambacho kinaweza kutokea huko. Hayo ni maneno ya Harmonize ambayo ameongea kupitia hiyo hapo video, na amehoja, alikuwa akimuuliza Poshy Queen, bwana unaenda kanisani? Hebu na mimi naomba niende kwa sababu nina wasiwasi sana, wewe ni mwanamke wangu ni mzuri, pengine huko kanisani utaenda kutongozwa na watu wengine. Ndicho ambacho Harmonize amekuwa akikishia hapo na kuonesha jinsi gani ambavyo amekuwa na mapenzi makubwa sana na Poshy Queen. Mapenzi yao yanaendelea kupamba moto, mapenzi yao yanaendelea kuonyesha jinsi gani ambavyo wamekuwa wakipendana, lakini pia ule ukubwa ambao Harmonize amekuwa akimwekea Poshy Queen ni mkubwa sana, sio mara moja, sio mara mbili. Harmonize akiwa kwenye mahusiano basi ataonyesha na hatuficha chochote kile, kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakifanya. Mambo haya washawahi kufanya wasanii wengi sana, hata Diamond ameshawahi kufanya, japokuwa sasa hivi amepoa, haoneshi sana kwamba yupo na Zuchu, lakini ni kweli ni kwamba wapo kwenye mahusiano. Wewe kupitia haya ambayo umeyaona kwenye video hii ambayo ameiposti Harmonize, una maoni gani kuelekea mapenzi yao haya? Ni kwamba inavyoonyesha Harmonize amebadilisha dini, ameamua kumfuata Poshy Queen kwenda kwenye dini ya Kikristo na kuhama kwenye dini ya Kiislamu, au ipoje? Kwa mujibu wa wewe ambavyo umeona hii hapa video kwa upande wako, niandikie hapo kwenye comment kupitia BIN K TV. Mimi naitwa Dylan, Mjumbe wa Burudani. Hakikisha kwamba una subscribe, unabonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu za kiburudani. Karibu.
Where do you go, mommy? Church?
Okay.
Oh, good girl. Make sure you pray for me, mommy.
Oh yeah?
We need more money, baby.
Definitely pray for you.
You look so good in Jesus.
Oh yeah?
Oh my goodness. Can I escort you? Because I'm getting jealous. I'm getting jealous. Can I come to the church with you?
You wanna come with me?
For the first time I've ever been in the church. Can I come with you?
You wanna come with me?
Yeah. Can I?
But I'll pray for you if you want.
Make sure you pray for me, okay?
Mm-hmm.
Make sure you pray for Nova, pray for Zoo too.
And everybody. More money. Yeah. For money first and then,
Pray for the jealous people too.
yeah, them too.
Tell Jesus to forgive them. Amen.
Amen.